Haya sasa, mengine yamezuka baada ya bondia mshindi bingwa Shabani Kaoneka kufunguka mengi kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi mwenzie ambaye ni Karim Mandonga,
Yeah. Yani
tunasema loser kwa Kiingereza,
ni kitu ambacho kinachomkera
kinamkera. Yani toka apate ubingwa kumekuwa hamna tulizo la moyo, moyo unaruka huku na kule ukitapatapa akijisikia vibaya hovyo, kichefuchefu,
kabisa kabisa. Yes, of course. Ah,
Yani limemkaa hapa.
rohoni
Alifunguka siku ya jana ikiwa ni Simba Day, alihudhuria pia, alipata bahati ya kuhudhuria, lakini pia Karim Mandonga alipata bahati ya kuhudhuria pia siku ya wananchi.
vile kwenye ya wananchi.
Mm-hmm. Sasa siku ya jana Kaoneka alifunguka kwa kusema kwamba anashangaa sana baada ya Mandonga kuwa ni mtu ambaye sasa hivi ana trend ama anapewa sana headline, lakini pia sio headline, anapata madeal pia, ingalia kuwa yeye ni aliyeshindwa.
Yes. Endorsement. Mm.
Yani anahisi zile ambazo endorsements na huu maarufu ambao Karim Mandonga anaupata sasa hivi alitakiwa apate yeye Shabani Kaoneka, kwa sababu yeye ni mshindi, na hizi biashara zitakiwa zifanyike yeye na hayo makampuni ambayo Mandonga ndo amepata bahati ya kuweza
Mm. Ndo mshindi wa lile pambano. Yes. Yes. Mm.
kuyapata. Sasa
Lakini cha ubaya mpaka interviews yananyimwa.
mpaka interview, yani baba tumuoji basi mshindi, ananyimwa.
Yeah, hamna.
Mandonga kila siku naambia Mandonga sasa hivi DM yake imejaa, yani media tu yani kama ametoa nyimbo, ingalia kwa yeye alipigwa nzito, alipigwa nzito mzee Mandonga hoi.
Ah, anafanya media tour. Yes.
Kauli yake ile ulikuwa unaongea sasa zile ulikuwa unaongea vitu gani? Kwamba mwambie Shabani
Akwambia, najua wamekutuma Shabani Kaoneka.
wamekutuma. Sasa waambie waliokutuma kwamba huu mziki si huwezi bishana na Karim Mandonga, mtu kazi.
Sio. Yes, of course, na vile alivyo mzee lazima ujiulize mara mbili.
Yeah, so hii imekuwa ni sasa hivi ni habari by the way.
Mm.
Tuiongelee sisi kama watu ambao tunafuatilia burudani, lakini pia tunajua nchi yetu Tanzania upuuzi unapewaga sana nafasi ya kwanza.
Yes, of course.
Kwa hii ya Karim Mandonga hatuwezi kusema ni upuuzi, ni kitu ambacho alitakiwa ujiwe kwa sababu ni mtu ambaye alijitapa mwanzoni kwamba anaweza kumfumua Shabani Kaoneka, lakini imekuwa tofauti kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Hii unaiongeleaje kwamba ni kweli unaona kuna utofauti hapa, alitakiwa Kaoneka apewe headline sana ama Mandonga ni sawa?
Mm. Kwa upande wangu
Unacheka mzee wako.
alichokiongea Shabani Kaoneka mimi naona kiko sahihi.
Ndio.
Lakini mimi labda niseme tu kwamba Mungu anakupa riziki kwa mlango anaotaka yeye.
Kwamba unaweza ukashindwa lakini sio kushindwa kwenye kila kitu.
Yes. Tuliona siku ile unajua pambano mshindi ndo anapata, si unajua.
Ndio.
So labda Kaoneka yeye alipewa riziki kupitia pambano, lakini Mungu akasema wewe uliyepigwa riziki yako iko kwenye jamii.
Ndio. Utapata riziki kupitia. Nimependa hiyo hapo.
Umeona? So Mandonga mtu kazi.
Mtu kazi.
Kwanza ni ukiachana tu na kupigana, anaonekana ni moja ya mtu ambaye kwanza hana baya na mtu.
Kwanza ni mhamasishaji mzuri.
Hata interview zake nyingi sana ukiangalia anasema yeye ni moja ya watu ambao wanaishi vizuri sana na jamii.
Ndio. Ndio maana imekuwa reaction pia imekuwa ni nzuri sana. Yaani watu wamemchukulia kama mshindi kwamba you never give up.
Yeah. Yes, anasema kutokana na uzoefu katika ndondi za kulipwa, mtaani hajawahi kupigana na mtu hata siku moja, according to yeye anavyosema.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mimi naona tu ni karma aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Kaoneka kwanza amepigana mapambano 7 lakini ameshinda moja.
Unaweza ukaona.
Na nilibahatika kupata hiyo klipu ya hilo pambano aloshinda. Aisee, akata anatangazwa yeye kuwa ni mshindi, hakuamini kwanza.
Mandonga sasa sio Kaoneka.
Mandonga hakuamini. Yaani kwamba alikuwa so excited, nimeshinda.
Mandonga mimi.
Umeona? So cha kwanza katika mapambano 7 ameshinda moja.
So na hiyo pia ni kitu ambacho yeye kilichozidi kumuongezea umaarufu kutokana na mapambano 6 kushindwa, ameshinda moja mpaka sasa hivi kati ya mapambano 7, lakini bado ni mtu ambaye hanajiamini kama hajai kushindwa hata pambano moja.
Na hiyo ndo kwenye maisha inahitajika. Yani never feel like you are losing everything.
Yes. So tunaona Mandonga saizi amepata endorsement nyingi, interviews nyingi, umeona kwa na madili mengi sana kushinda hata yule Kaoneka ambaye katika lile pambano aliibuka ni kidedea.
Mshindi
Hivyo so mimi naona ni Mungu tu aliamua kutengeneza njia mbili. Kaoneka utapita huku, Mandonga utapita huku, basi.
kapata na yeye kapata kwa njia hii. Pia dondosha komenti yako mtazamaji wetu Bongo Plus TV ambao unasikiliza sasa hivi hapo. Unaweza ukasema pia ni sawa Mandonga kuweza kupata promotion, matangazo na vitu kama hivyo kwa sababu alishindwa katika pambano na Kaoneka alipata pesa kupitia pambano aliloshinda, lakini kama amenyimwa hivi matangazo lakini pia interviews. Pia dondosha komenti yako tujue wewe una maoni gani sasa hivi. Subscribe, like na kucomment pale Instagram Bongo Plus TV. Tunashukuru kwa muda wako. Ciao.